Yangu wote. Rudi nyuma yangu, anibi, rudi nyuma, afu iba uone. Ah, rudi nyuma yangu. Rudi nyuma yangu, mstari huu hapa. Haya, rudi. Ah, mstari huu hapo. Sogea, mstari ndio huu hapo. Mstari ndio nani? Ah, mstari ndio huu hapo. Mstari ni huu. Tumemaliza. Sikiliza, naongea mimi tu. Tulia. Tulia. Mstari huu hapo. Haya. Mwarabu. Mwarabu. Haya, sikiliza. Nyinyi mliokaa hapa wote hampo kwenye mstari, sogea. Wananchi, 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 naomba msishike hii meza, sogeeni. Sogeeni, msishike hii meza. Ah, sogea huko. Hatua moja, sogea huko. Haya, sawa. Sasa sikiliza. Iko rahisi sana. Nyie si mmekaa huku, si ndio? Na mnafanya vurugu. Haina shida. Haina shida. Sawa. Sasa nyinyi mliokaa huko, sawa? Mliokaa huko kule mwisho kule. Tulia, tulia, tulia. Tulia. Mstari tunaotoa huko, nyie endeleeni kufanya vurugu. Mstari unatokea huko. Geuka nyuma huko, huko, uliokuwa nyuma huko. Zunguka hivi.
Mmejifungia viongozi mnaucheza. Mpira unachezwa hadharani. Uwekezaji ni faida ya kupata matokeo mazuri, sio kuwekeza through followers, kwa sababu wanachovimbia wao ni followers Instagram. Followers hawachezi. Wanachovimbia wao sijui wanasema sijui tuna tajiri. Tajiri yupi? Tajiri haongei, tajiri anatoa action. Sisi tunawanyanyasa kutokana na aina uongozi waliokuwa nao. Young Africa tushapitia misimu hiyo kama ya kwao. Sisi ilifika sehemu tunatoa bakuli, lakini tukaamua kufanya mabadiliko. Tukasema uongozi mliopo sio kwamba hamfanyi kazi, ila mnafanya kazi ambayo sisi tunapotaka kufika hatufiki. Tunaomba tuende na watu wengine, ndio wakatokea rais, makamu wa rais, ndio aina ya mabadiliko ambayo yanatakiwa yafanyike Simba ili wao wapate mafanikio. Bila kukubali waendelee kushupaza shingo, watafungwa tu. Mtibwa simerudi, itamshenyeta in and out kama hawatokubali pia mabadiliko.
So, shida ya kwanza Simba ni kwenye uongozi. Kwenye pichi shida yao nyingine nini? Kwenye pichi sasa, achana na kwenye management.
Scout yao pia ya wachezaji, kuna namna ambavyo pia wamefeli. Hawajafeli sana lakini wamefeli. Scout ya wachezaji unaowategemea waje wakupe wewe impact, bado hatujaona hiyo impact. Walikuwa wanapiga kelele kwa mchezaji mmoja tu, na mimi kiukweli kabla hajaja Simba, ukipitia baadhi ya vitu alivyokuwa anafanya, Mpanzu alikuwa ni mchezaji mzuri, lakini amekuja kwenye klabu ambayo ina pressure, sijui ni hajastahimili hiyo pressure, lakini bado amekutana na watu ambao ni bora zaidi yake kwenye timu pinzani. Kwa hiyo namna ya kuscout timu pia wajifunze aina ya wachezaji. Sio tu kwa sababu mtu amekuwa MVP huko kwao, unatakiwa uwaze soka letu linahitaji mahitaji gani. Vilabu hivi viwili vina pressure sana, wachezaji wanakuja wazuri, lakini kutokana na pressure hawahimili, unakuta wana drop. Bila wewe kukaa karibu na hao wachezaji, ndo tunarudi kwenye uongozi, hauwezi kuperform.
Shida imeibuka sasa kwenye eneo la nani anastahili kuwa MVP wa msimu huu baada ya kuwa shemeji wa taifa yuko Wydad Casablanca huko anakula maisha na dada Mobeto Aziz Ki. Anatajwa Jean Charles Ahoua, lakini pia anatajwa Pacome Zouzoua, na juzi tumeshuhudia Pacome akiwa man of the match na akifunga goli moja kwa mkwaju wa penalty na kuwa sehemu ya kutengeneza goli la pili. Kwako fair, ukiangalia Jean Charles Ahoua na Pacome, kwako nafikiri nani anastahili na kwa nini anastahili?
Unajua shida sasa hivi watu tunashindwa kusema mambo ya MVP. Hizi statistics zinazojiingiza katikati, hizi sijui magoli, sijui tunzo, lakini all in all most valuable player amefanyia nini klabu yake? Kuna baadhi ya mechi ukimwangalia Pacome ameziamua mwenyewe. Hamna mechi kila nikikaa namkumbuka Pacome kama mechi ya Zanzibar dhidi ya Singida Big Stars.
Ilikuwa Black Stars, ilikuwa ni mechi ngumu, lakini Pacome aliweza kuiamua na tukashinda. Kwa hiyo kwa mimi ukiniuliza, hata nikitoa Uyanga sijui pembeni, still Pacome ni mchezaji bora. Ameweza kuprove vitu ambavyo sisi wenyewe tulikuwa hatutegemei. Ukiangalia kwenye dabi aliweza kuhandle pressure ile mchezo. Alafu natakuwa watu waelewe, kuna mchezaji anacheza kwa kipaji cha kuzaliwa na kuna mchezaji anacheza mazoezi. Pacome ni mchezaji ambaye talenti yake kazaliwa nayo. Yaani hata umwambie Pacome lala hapo unaamka saa 9 mechi, still ataperform. Hawa wachezaji wao wanaoingia mazoezi waje waonyeshe kiwango. Unaona kuna mechi anakuwa mzuri, kuna mechi ana drop. Kwa hiyo kwa sasa hivi nani most valuable player mimi kwangu ni Pacome Zouzoua.
Tarehe 29 kituo kinachofuata Zanzibar. Watu wanasema mechi ya kifamilia hiyo.
Kuna kitu natamani nikiongee, alafu
Cha msingi usivunje sheria tu.
yani kuna kitu natamani kukisema afu hata nyewe waandishi pia hamtuulizi. Tukiangalia ligi yetu sasa hivi ukiniambia striker bora ni nani? Ukiacha details za magoli, for my side ni Jonathan Sowah. Jonathan Sowah ameingia kwenye ligi dirisha dogo, lakini amewapa kazi sana mabeki wa timu pinzani wengi. Lakini hilo hamtaki kuliongelea. Ni mchezaji ambaye hakuna klabu ambayo haitaki huduma yake. Jonathan Sowah kwenye boksi anakufanya kile anachotaka yeye. Anashuka chini, anachukua mpira, anarudi nao kwenye box. Ni aina ya mastreka ambayo Tanzania kila timu inatamani kupata huduma yake. Kwa hilo mlikuwa hamuulizi, Jonathan Sowah kwangu ni top striker.
Unamwona akiingia kwenye kikosi cha Yanga endapo kama tetesi zinavyozungumza, engineer anataka kufanya ubaya ubwela, mwenyewe anaipenda Yanga, anaona familia yake, nje na baba yake. Unamuona akiingia kikosi cha kwanza akimuondoa Dube na Clement Mzize kwenye namba 9 pale.
Jonathan Sowah tunamuongelea ni kama typical striker. Mzize ukiangalia akicheza kama striker mara nyingi anapenda kutokea pembeni. Kwa hiyo asili ya namba huwa haijifichi. Mzize unaweza ukamwanzishia kama winga pembeni na akaperform, lakini Jonathan Sowah ni striker mzuri. Kwa hiyo akija anaweza akaingia direct ndani ya kikosi cha Yanga. Mnakumbuka wakati tunamchukua Dube, maneno alikuwa mengi, Dube hawezi kucheza kikosi cha kwanza kwa sababu kuna Musonda na Mzize, lakini mbona ameweza kuprove wrong. Kwa hiyo Jonathan Sowah, I believe kikosi cha kwanza Young Africa anacheza bila doubt yoyote.
Manake Dube anakwenda kwenye mbao.
Exactly. Wanacheza. Chama amekuja na ubora wake ndani ya Young Africa, amekaa mbao muda mrefu, hajaanza. Duke Abuya na ubora wake sometimes anakaa mbao na hajaanza. Why not kwa Dube? Atakaa. Why not kwa Mzize? Atakaa. Mpira unatakiwa uheshimu, alafu mpira unatakiwa uonyeshe uwanjani. Utakapomzidi mwenzio ndio utapewa nafasi. Top striker kwangu ni Jonathan Sowah.
Tarehe 29. Wanasema mechi ya kifamilia.
Mechi ya kifamilia, lakini wana vithibitisho gani kusema ni mechi ya kifamilia? Wataongea mambo mengi sana, lakini tunaongea ukweli. Singida wana timu nzuri sana msimu huu. Wameprove sana, wametuonyesha, wameleta changamoto sana kwenye hizi timu za Kariakoo. Na mimi nawatakia all the best. Kama ikitokea matokeo yakawa tofauti kwao, watakuwa wametengeneza historia tena. Timu imetengenezwa ndani ya muda mfupi, lakini imeweza ku own trophy kwa mara ya kwanza. Kwa hiyo kwa mimi all the best kwa Singida. Young Africa tunaendeleza tulipoishia.
Hongera sana na umependeza na ni mrembo sana.
Asante.
Bwana mtazamaji, huyu ni shabiki mwingine wa klabu ya Yanga na anajua sana boli. Mwite Carrymastory ambaye amezungumza na Nakivona. Mimi ni Isike na hapa ni Yanga Jangwani, na leo ndo supu ya ngamia, supu ya kumrarua Simba. I'm out.